Ya wachezaji wapya kama Fredi na Edwin, lakini wengine pia wakatokea benchini, Chasambi pamoja na Job.
Na Job.
Sasa ukiangalia kwa hao walioanza na hata hao ambao wametokea benchini katika mechi hizi zao za awali kabisa, unaweza ukapata nafasi ya kumjaji mchezaji moja kwa moja kwenye mchezo mmoja, coach.
You can do kwa sababu Chasambi anafahamika, Barua anafahamika, huko alikotoka kwa wachezaji wazuri kabisa na mikataba aliochukua mkwanja wa kutosha na mikataba mizuri. Huwezi kujudge uwezo wao yani kucheza labda vibaya jana. Hao wengine ndio kwanza wanaanza kupata nafasi.
Fredi na Job.
Fred na Job wanaanza kupata nafasi kwenye timu.
Yeah.
You can see, huwezi kukaa ukasema kwamba eti bwana, unajua huyu sio mchezaji, huyu si mimi. How can, yani unapata wapi legitimacy ya kwanza kumzungumza mtu katika mechi yake ya kwanza?
Mechi moja.
No, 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 you can't do that.
Lakini kuna samani
Na labda na mimi nikiongeza hapo hapo kwenye hiki hiki alichozungumza Maestro.
Sawa.
Kwanza nakubaliana naye, lakini pili, hii ndio shida kubwa tulionayo kwenye mpira wetu, kwa sababu let's talk on the assumption kwamba walicheza vibaya. Hawakucheza vibaya by the way, lakini tufanye walicheza vibaya.
Tuiweke hivyo ili uweze kupata pointi yako unayotaka kuisema.
Sawa. Simba sio mara ya kwanza wamefanya usajili wa namna hii. Charles Liamfi alikwenda pale. Sawa. Kuna yule alikuwa top scorer pamoja na Msuva katika msimu mmoja, nani anaitwa Abdurrahmani somebody. Alisajiliwa Simba. Umeelewa? Wachezaji wa namna hiyo waliwahi kusajiliwa. Unakuta anacheza mechi ya kwanza, achezi vizuri, watu wanazungumza
Juzi hapa Kiombo.
Habib Kiombo, ambacho najaribu kuzungumza dhidi yake ni hii tabia kwamba tusiwe mashabiki ambao sawa, shabiki hategemei kujua mpira, lakini huwezi kuona kiwango cha mtu katika mechi moja. Hilo ni moja. Lakini pili, to be fair kwa hawa vijana wetu wa Kitanzania hawa, viwango vyao nadhani tumeviona kwenye hizo timu walizotoka. So utakuwa ni mtu ambaye hujui mpira kama ukifanya judgment kwamba huyu mtu kaja Simba hajui. The issue ni kupewa nafasi.
Eti huyu Barua hawezi kabisa yani.
Sawa. The issue ni kupewa nafasi. Hawa ni watu ambao wanatakiwa wapewe nafasi na wavumiliwe. Kwa hivyo mashabiki, yani viongozi wamewasajili hawa wachezaji with the right intentions.
Yeah, ndio hizo wapewe muda.
Kwa hivyo nyinyi kama mashabiki ni wajibu wenu kuwavumilia. Mkiweka pressure namna hii, ndio viongozi wanasuccumb kwenye hii pressure. Hawa wachezaji, mtu anacheza mechi tatu atakuwa achezi tena, and this is how we kill our own Tanzanian players.
Ushangaa anaozea, yes, anaozea benchini.
Kwa namna hii, alafu tukienda kwenye AFCON sisi ndo tunaanza kujifananisha na watu ambao wametuzidi South Africa, sijui Namibia. Maanake Namibia ina wachezaji wanacheza NFD. NFD ina wachezaji wanaokuwa developed way better kuliko wachezaji wanaokuwa developed kwenye timu zetu kubwa hapa. Kwa hivyo hawa wachezaji wakipata nafasi kama hizi, tuwavumilie sisi mashabiki, kwa sababu pressure yetu kwa viongozi ndio itasababisha waende wakawasajili wachezaji wa kawaida sana wa kigeni ambao ndio wanawanyima wachezaji wetu nafasi, na
Team.
Sawa.
matokeo yake hatutengenezi wachezaji wetu.
Nakubaliana na Jeff pamoja na Maestro. Lakini mimi na maswali mawili, pengine mtanisaidia kujibu.
Naam.
La kwanza, tunakubaliana kwamba kuna athari kwa hiyo kuchukua wachezaji ambao pengine inawezekana wakachukua muda mrefu kuja kukliki kwa timu ambayo inahitaji kupata matokeo.
Kwani
Sasa
Ngoja kabla swali
kwenye swali hilo hilo, kwani hawa wachezaji kwa mfano, manake hapa tunazungumzia wachezaji loko hawa wa Simba. Sasa ndio muktadha.
sizungumzii loko.
No, anamaanisha
Sio loko.
Amezungumzia in general.
wa nje.
Kazungumzia in general. Na mimi ndio nilikuwa nataka nijibu kabla hujaenda mbele kwanza.
Wa nje.
Sawa.
Unasema tunakubaliana kuna kama kuna tunakubaliana kwamba
Kuna athari kuchukua wachezaji katika dirisha dogo ambao wanahitajika kupewa muda.
Athari ipo. Athari ipo.
ambao wanahitajika
Kupewa muda.
taasisi kama taasisi inaweza ikaleta mchezaji katika dirisha dogo asiwe kwa ajili ya short term planning, akawa ni long term planning.
Yeah.
For instance, kwani kina Ladack wamesajiliwa kwa ajili ya nani kwenye dirisha dogo, age yake, and what do you expect kwamba Ladack anakuja kutatua matatizo ya Simba? Is there muda umefika kwamba muda sasa huu tunamchukua kwa sababu ya moja mbili, yani muda wake upo. So ukizungumzia athari, zungumzia pia na positive ways kwamba huyu
Kwa hiyo athari zinaweza zikawepo.
wako ambao atasajiliwa kwa sababu ya muda husika, kama kwa dirisha dogo kuja kusaidia kutatua tatizo.
Na kama mimi nimemuelewa Kilumanga vizuri, katika hali ya kawaida muulize top coach yoyote yule, labda makocha wa timu ndogo ndogo, lakini makocha wa timu kubwa Europe, wapi, you name it, kokote pale, huwa hapendi kufanya usajili Januari unless ni usajili wa mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu. Yani hata nikikutolea mfano Man United, Nemanja Vidic na Evra walisajiliwa Januari, Iliwachukua almost miezi 3 kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Evra kuna story yake kwenye podcast hiyo anaongelea, anakwambia Babu Ferguson alimtoa kwenye mechi ya reserve, yani half time kamtoa kwenye mechi ya reserve. Watu wanacheka ni hey, huyu si Monaco tunamuona huyu kwenye mechi ya reserve katolewa half time.
Mm.
Lakini baada ya muda, baada ya kuclick kuzoea, na huyo ni Patrice Evra ambaye United imemsajili, anatoka Monaco.
Mm.
Sio kwamba so
Kwamba imecheza Champions League.
kwa hivyo tuna hii attitude mashabiki tunatakiwa tuelewe kwamba mchezaji anayesajiliwa Januari ama hawa wachezaji hawa waliotoka sijui prisons kina Chasambi kina nani wanahitaji kupewa muda.
Umeelewa, dhidi ya Porto. Ama afu umalizie tu kidogo tu kwamba pia unaangalia kwa mfano kwenye kipaji cha mtu kama yule Chasambi na labda na Barua. Unasema nikikaa miezi 6 huyu sio wa kwangu, simpati. But mimi niko na mpango naye. Nachukua.
Aha.
Nafikiri kulikuwa kuna ziada pengine hujaisema vizuri. Unajua kuna coordination na subcoordination.
Mm. Mm.
Subcoordination unaipata kwa mchezaji ukikaa naye kwa muda fulani mzuri. Coordination unaipata kawaida. Kama mechi ya jana tumeona coordination.
Mm.
Subcoordination ndio alikuwa anataka mtu aanze kuonyesha individual positive performance haraka mno. Ile inahitaji subcoordination. Coach akae, wachezaji wakae, wajue kabisa nikikimbia pale Jeff anajua naenda wapi.
Yeah.
Hiyo inahitaji muda kidogo.
Mm.
Kwa hivyo kwa pale
Waelewana.
Ndio chemistry yenyewe.
jana ndio chemistry. Kwa pale chemistry ya kawaida wale wote wameperform.
Mm.
Wanaona tafuta mikimbio, unaona. Lakini watu wanachotaka ni ile sasa subcoordination. Kwamba mtu sasa kaingia, kuna kitu binafsi tunakiona na kwa faida ya timu tunakiona.
Yaani wanataka ile ile siku ya kwanza wanayopata na
Ile ile
Kuzungumzia jinsi tulivyokuwa tunaongelea wale wachezaji tuliowaita wa diaspora wale, kwamba wale ni wachezaji unajua wa level ambayo kwa kule England inatambulika kama non-league, ligi daraja la 5 huko ligi daraja la 6, lakini ni wachezaji ambao wametimia katika misingi.
Mm. Mhm. Mm.
Yani utaquestion labda quality, kwa nini huyu labda afanye kama mchezaji huyu wa Premier League au hivi, lakini hauto question labda uwezo wake wa msingi kwamba
Mm. Yeah,
msingi wa
huyu akipiga pasi
misingi ile
uchezaji
inafika, akifanya tackling yani unasikia kwamba hapa kweli nimekuwa tackled na mchezaji proper ambaye ana fitness, vile vitu vyote vya msingi, never mind quality.
imara. Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu sisi hapa katika ligi yetu ambayo timu za mkoani, achilia mbali maana kwenye national team hapa wachezaji waliotoka kwenye ligi kuu walikuwa wanatoka timu za Dar es Salaam tu,
Mm. Mm.
Dar es Salaam ni timu tatu tu.
sio timu za mkoani. Sawa.
Mm.
Azam,
Na ligi daraja la 3 ina mchezaji ambaye yani level yake ukiangalia vitu vya msingi anashindwa kuvitimiza.
Mhm.
Yani hujafikia kwenye quality kwamba bana huyu mchezaji ni mchezaji wa kiwango cha juu, ni mchezaji wa kiwango cha kati ama ni poor player.
Mm. Mm. Mm.
Yani vitu vya msingi tu, yani kama fitness yake unaikuta ina shida, unaona pasi haina vision, mpira unakuwa one dimensional.
Mm.
Na ndio maana Zuberi hapa alikuwa anazungumzia kwamba inakuwa kama tennis ukutani. Yani Simba alikuwa akipiga mipira inarudi tu. Yani inakuwa yani mechi zile za Simba senior team na under 20 ni ngumu kuliko
Mm. Aha.
mechi kama ile. Alafu sisi tunawasema wachezaji ambao ni proper players lakini hawajapewa tu nafasi, kwa sababu mtu ambaye anacheza timu ya ligi daraja la 5 England unampa nusu saa acheze na Morocco. Na hapa hatuzungumzii timu ya taifa by the way.
Mm.
Muktadha ulioko hapa ni level ya wachezaji wanaozalishwa hapa
level ya wachezaji kwa madaraja
Mm.
Tanzania, yani wachezaji tunao produce sisi. So utagundua kwamba ukweli hatu produce wachezaji kiasi hicho, kwa sababu hii level ya ligi daraja la 3 inatakiwa iwe na wachezaji ambao ndio wale talented grassroots players ambao unakuja unafanya scouting, unachukua wachezaji watatu hapa, lakini kwetu huku ni wale wachezaji wa daraja la chini kabisa na wale veterans ambao hawakuwahi kupata nafasi sehemu nyingine yoyote na hawana matumaini tena, yani sio prospects katika mpira, yani wanacheza tu siku iende basi, wanacheza tu
player.
Mm.
siku iende basi. Matokeo yake, if that is the competition ambayo Yanga, Simba wako exposed to, matokeo yake ni kwamba hatuwapi uzoefu wa kutosha wachezaji wetu wanaocheza kwenye timu kubwa ambao ndio wanaingia kwenye timu ya taifa ambao tunategemea waende kwenye AFCON wakupatie ushindi wako wa mara ya kwanza katika historia. Kwa hiyo hicho tu ndio nataka kuzungumzia.